Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona hawa watu walisimama? Mbona watu hawa hawakuanguka? Sijui wewe kwenye maisha yako, kwenye mapito yako, mvua zilipoanza kunyesha, je, ulisimama? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndugu mpendwa, huwa unasimama huko? Hatujuani huko tunakopita, kila mtu na mapito yake. Wakati mwingine huko wewe umeanguka huko kwa asili huko, sisi hatujui. Je, unasimama? Na kama hausimami, jua nyumba yako umeijenga juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Yawezekana labda hauna nguvu za kusimama kipindi majaribu yanapokuja kukupiga wewe, hauna ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ina maana ili kwamba uyaweze haya mambo kama haya ni pale Mungu anapokutia nguvu, ni pale Mungu anapokuwezesha, na ili Mungu akutie nguvu uwe mtendaji wa neno la Mungu. Mungu aliwaagiza kuyafanya, lakini anakuwa anakwepa. Unajua, unapokuwa unakwepa mwana wa Mungu, yaani unajidhoofisha mwenyewe, yaani unajiharibu mwenyewe, unakuwa hauna afya.
Nasema
35, naomba usome. Soma.
amen.
Nasemaje?
Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wake wa 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema yeye ndiye chakula cha uzima. Unajua shida tunakuwa tunakwepa. Tunakwepa kumla Yesu. Tunakuwa tunabagua vyakula. Unajua mtoto ili awe na afya ni pale atakapokuwa anakula chakula, lakini mtoto ambaye hali chakula anakuwa afya yake ni goigoi, anakuwa yani hana nguvu. Ndio maana unakuta mshirika ambaye anakuwa si mtendaji wa neno la Mungu anakuwa hana afya ya kiroho, anakuwa ni goigoi, yani anakuwa ni mtu ambaye ni wa kula wakati unamsaidia saidia. Unakuwa eti unabagua chakula ambapo Yesu Kristo, yani unapokuwa unayatenda yale mapenzi ya Mungu ndio kula chakula, yani unapokula kile chakula cha Yesu Kristo, yani unakuwa na afya. Hebu naomba tusimame wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na afya unapoyatenda yale ambayo Mungu amekuagiza, yani unakuwa na afya. Yani unapokuwa ni mtendaji, yani unakuwa na nguvu za kiroho, hata kama yatakapotokea yale ya kutokea. Lakini kama wewe ni goigoi, yani wewe hauna nguvu, utapigwa tu teke moja na kuanguka kule. Shida imekuwa unakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoagizwa hivi unakwepa. Wewe fanya mapenzi ya Mungu, fanya ambacho Mungu anakuagiza. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma baba yangu mchungaji huyu, nakumbuka japokuwa nilikuwa ni mdogo mdogo, lakini nakumbuka aliangukaga mlevi nyuma tu ya barabara, nyuma ya nyumba yetu kulikuwa na barabara. Huyo mzee akawa ameanguka pale, yani amelewa, hawezi kutembea. Lakini alipokuja kumchungulia yule baba akamfahamu kwamba huyu si ni mzee fulani huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokifanya mchungaji, nakumbuka ni hivi, alimbeba yule mbaba yule akamnyanyua hivi kama alivyomnyanyua hao vijana CCM hapa kumleta huyu mama Ndege. Halafu alipokuwa naishi ni mbali, akamkokota yule mbaba, akamkokota mpaka akamfikisha kwa watoto wake. Yaani wale watoto walishangaa kwamba Samueli alisema huyu umemleta mpaka umemfikisha hapa. Yaani ndicho ambacho Mungu ametuitia. Ndio maana akasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Hivi unajua wewe ni mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale ambayo Mungu amekuita uyafanye unayakwepa. Unapita kushoto. Kwa maana nikasema kuna kipindi kile tulikuwa na Mfanyakazi wa kununua gari ya mchungaji. Na habari wengine walikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikimbia. Ukibaki tu kidogo. Baada ya hapo wakaanza kurejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kama hauna nguvu ya kuyafanya mapenzi, kama hauna nguvu ya kuyafanya yale ambayo Mungu amekuagiza, tukaombe, ukamwambia Mungu, na mimi nisaidie niwe mtendaji wa neno, nisije nikatupwa kwenye ule moto wa milele. Maana neno la Mungu pale tumelisoma, Biblia inasema Yesu Kristo atakaposimama kwa ajili ya ile hukumu, atawaambia hawa kondoo, hawa mbuzi ambao wako kwenye mkono wa kushoto, "Ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mkatupwe motoni." Lakini wale ambao walikuwa ni watendaji wa neno la Mungu, wale ambao walikuwa wamejenga nyumba yao juu ya mwamba, "Ingieni kwangu ninyi mliobarikiwa, mlioandaliwa Baba yangu urithi wa milele." Bwana Yesu asifiwe sana.